Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho bibie Zuhura Zuchu ameamua kukifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana Zuchu tunafahamu kabisa kwamba hivi karibuni alikuwa katika mzozo mkali sana mitandaoni, kila mtu alikuwa anamfuatilia Zuchu kutaka kujua tu kwanza kabisa anaendeleaje na hali, lakini pia vile vile Zuchu yuko poa au la, anapitia mazonge au vipi, kutokana na ile issue ambayo maana amekutana na mapigo mawili. Pigo la kwanza ni suala la media ya Wasafi ambalo aliliweka wazi mwenyewe kwamba media ya Wasafi imekuwa ikimnyanyasa kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba wamekuwa wakidai kwamba wamekuwa wakifanya interview na watu mbalimbali, lakini kila interview ambao wanaifanya mara nyingi huwaga wanairudisha kwa Zuchu kwamba ni king'ang'anizi, anang'ang'ania ndoa kwa Diamond, jambo ambalo yeye Zuchu ameona kwamba ni kama vile udhalilishaji, amekuwa akimdhalilisha kwa wakati wote huo. Lakini pia pamoja na hayo yote ni kwamba aliamua mpaka kumwambia Diamond, yani alienda kusema kwa mpenzi wake, lakini mpenzi wake sasa Diamond mwenyewe hajachukua hatua yoyote, kitu ambacho kimemdisappoint mno Zuchu na kuamua kutuma barua BASATA, lakini akasema kwamba atafungua mashtaka na akaamua kutoa ule utambulisho kwamba yeye yuko chini ya record label ya WCB na mambo mengine mengi. Hata ule ukaribu wake yeye na Diamond ukawa umepotea, kwa sababu tunakumbuka kwamba hata ile safari ya kwenda Dodoma tukamuona Diamond akiwa ameenda peke yake na Zuchu pia ameenda peke yake, na Diamond alipopata nafasi ya kuperform wimbo wa Maro akasema kwamba amemiss Zuchu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba hawakuwa katika ile good relation, yani good condition katika mahusiano yao. Lakini baada ya pigo hilo, kitu kingine kilichokuja kumkuta Zuchu ni kwamba ile issue ya show ya Netflix kule, na hapo pia mambo kule yakawa chembele kutokana na kwamba Diamond bwana alionekana akiwa anambusu Fantana, lakini pia tukamwona Diamond amempigia magoti Fantana akiwa anamuomba, anamplease, anafanya apologization kwa Fantana kimahaba. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba Fantana alimuuliza Diamond kama ana mpenzi, Diamond akasema kwamba hana mpenzi. Fantana akamuuliza kwamba nimesikia inasemekana kwamba huko mitandaoni wewe una mpenzi wako huko Tanzania. Diamond akakana akasema kwamba kama unamzungumzia Zuchu, Zuchu sio mpenzi wangu bali ni msanii wangu. Kwa hiyo Diamond alimkana Zuchu kinaga ubaga waziwazi katika show hiyo ya Netflix. Umeona bwana, so ilikuwa ni jambo la fedhea pia tena kwa Zuchu kwa mara nyingine, kwa hilo likawa ni pigo la pili. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia Zuchu. Zuchu ndo kwanza aka-unfollow watu wote, akamblock Diamond, akaunfollow mpaka familia ya Diamond, media, wafanyakazi wa media, ma celebrity mbalimbali na watu kibao, akabakisha followers sita tu. Akafollow watu sita tu, akiwemo mama yake mzazi, mtoto wa Omari ambaye ni ndugu yake, meneja wake na mheshimiwa rais pamoja na Era Star. Kwa hiyo alifollow watu wachache sana Zuchu. So baada ya hivyo ni kwamba mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba followers bado amewa unfollow, kwa hiyo inaonyesha kwamba bado fukuto lipo katika mahusiano ya bibie Zuhura. Lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho tumekinotice kwenye mahusiano ya Zuchu bwana ni kwamba sasa hivi bwana mrembo huyu ameamua kurudi zake nyumbani kwa mama yake kuenjoy maisha, kurelax, kupoteza mawazo, kudeka kwa namna moja au nyingine. Nadhani unafahamu kabisa kwamba Zuchu na mama yake ni dam dam. Kwa hiyo Zuchu amerudi kwa mama yake bwana kurelax, mambo ya mapenzi ameweka pembeni, ameamua focus na kazi na familia yake mwenyewe ambaye ni mama yake mzazi. So kuna video hapa zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Zuchu akiwa yuko na mama yake bwana, mama HADIJAKOPA, kipenzi cha watu wengi. Tuseme tu ukweli bwana, watu wengi sana wanampenda sana HADIJAKOPA. Katika comment section nimeona watu wengi sana wakiwa wanaonyesha jinsi gani ambavyo wanavyomkubali bibie HADIJAKOPA. So hapa nataka usikilize moment ambayo Zuchu alikuwa ana enjoy na mama yake, wanaimba, wanacheka, na hii sio mara ya kwanza, ni kama mara ya tatu hivi tunakutana na video kama hizi zinazomuonyesha Zuchu akiwa yuko na mama yake, wanacheza, wanaenjoy, wanataniana na vitu vingine kama hivyo. So it's a quality time kwao, inapendeza. Hebu msikilize hapa Zuchu alivyokuwa yuko na mama yake.
Jamani, hata kama ndo kuchanwa jamani.
Ya, hapo ni kwamba mama HADIJAKOPA bwana alikuwa anataka kumsuka Zuchu, nadhani alikuwa anamchana nywele. Sasa Zuchu nadhani atakuwa na kipilipili kama mimi, kwa hiyo alikuwa anajisikia maumivu maskini.
Jamani, hata kama ndo kuchanwa jamani.
Yeah, so kuna video nyingine hapa Zuchu alikuwa anaongea na mama yake mzazi.
Wanangu bado sijasikia shangwe kama umeme umerudi.
Ya, huyo ni HADIJAKOPA alikuwa anajibu.
Wanangu bado sijasikia shangwe kama umeme umerudi.
Eh?
Moshe.
Nyoshe, mimi napenda zabibu sana. Jina lake mwanangu wa mwisho Mziwaza.
Mtoto mng'ara mimi. Umeona pipi zangu?
Yeah, so hiyo ilikuwa ni moment ambayo ilikuwa inamuonyesha Zuchu akiwa yuko na mama yake, na wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao, maana hizi video bwana zimeenda viral kama kawaida. Unajua kabisa kwamba Zuchu sasa hivi watu wengi sana wanamfuatilia kutokana na hayo masakata ambayo amekuwa akikutana nayo. So hapa kuna huyu hapa Miss Reni, mmoja kati ya makomenteta ambao wako very active. Huyu Miss Reni bwana ni mtu ambaye ana comment mara kwa mara. Ameandika kwamba Zuchu ni mzuri jamani. Kuna mtu hapa anaitwa ni Vuruge ni Kuvuruge ameandika kwamba bwana Zuchu sijui kwa nini ameniblock jamani, najisikia mpaka kuuza hii account. Kuna mtu hapa Zuchu amemblock, ameamua anatamani hata account yenyewe aiuze. Haya, kuna mtu anasema kwamba bwana atoke mtoto haya. Atoke mtoto wa rais amoe Zuhura wetu jamani, sema tu Amina kama umempenda. Okay? Kwa mtu mwingine kwamba bwana ukimaliza hizo pipi nije mimi bwana unipe hilo kopo niwekee chumvi. Kuna mtu hapa amewahi kopo la pipi za Zuchu, yeye anataka ile kopo akawekee chumvi. Haya, mtu mwingine kwamba afadhali upate amani kwa mama. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu akasema bwana Zuchu ni ka superstar. Kwa mtu mwingine kwamba bwana ila mimi lastborn, ila lastborn hawana hela, ila huyu mbona hela anayo? Bwana, kumbe hii inakuwaga hivyo, malastborn hawanaga hela eh? Hii nilikuwa sijui, leo hapa kuna mtu ndo amekuja kunambia. Kwa sababu kwamba haya twende gidigidi. Kuna mtu amesema kwamba bwana hii familia mimi nimeipenda, mtu na mama yake hawana matatizo. Kwa sababu bwana nani kama mama, kiukweli mimi nimewapenda. Kwa sababu bwana Mungu ampe huyu mama maisha marefu. So it is what it is. Haya, kwa mtu amesema kwamba bwana Zuchu hana kashfa kama most women. Kiukweli anajiheshimu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana Zuchu ukimwangalia vizuri anaonekana kama katoto. Yeah, of course kweli Zuchu ana muonekano huo kama katoto. Yani ana ka baby face in short tunaweza kusema hivyo. Ni wanawake wale ambao miaka inaweza ikaenda alafu asizeeke. Na inasemekana kwamba Zuchu ana miaka 30 kama sikosei. I'm not sure, lakini ndio hivyo. Ila ukimwangalia ni kama binti wa miaka 16 au 18. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.